Alama Media.
Hapo ndo tuwe tuendee tusaidiane. Eti ni wataalamu tulikuwa tunaomba tukubaliane hapa. Hii ni saa 4:52. Kwenye ratiba yetu pana saa 4:15 mpaka saa 4 kamili. Kipindi cha kwanza kiwe kimeisha, ili saa 4 kamili tuanze na mapumziko. Sasa je, hizo tuseme tuwe na dakika 8 alafu mapumziko, au tuunganishe dakika hizi kulingana na muda uliopo hapa? Fanyeje? Tukubaliane. Tuunganishe. Asante. Asante. Kwa mujibu wa utaratibu sasa, timekeeper utakuwa jaribu kuangalia, manake hapa tulikuwa na dakika 45. Dakika 45 za kuendelea na kipindi, baada ya hapo inakuwa mapumziko. Kwa hiyo sasa naomba tuanze, tumeshajitambulisha vizuri. Nirudie tu kwamba naitwa Nixson Mtafya, ni mkufunzi namba 1 kwa utaratibu wa wakufunzi tulio nao hapa leo, siku ya leo. Somo letu la kwanza ni somo la research and writing. Ingelikuwa lakini yenyewe najua mnaweza mkaenda kwa utaalamu wa kuandika vizuri hata bila kutumia ubao. Naamini hivyo. Naamini sio tatizo. Kwa hiyo somo la kwanza ni research and writing. Research and writing. Somo la research and writing ni somo la utafiti na uandishi. Utafiti na uandishi. Somo la utafiti na uandishi ambalo kitaalamu sisi tunasema ni somo la muhimu sana kuliko unavyofikiri. Utafiti wa jambo gani unataka kutafiti ili uweze kuandika. Chochote unachotaka kuandika kwa utaratibu wa kama ndio unaandika ni kitabu chako, lazima ufanye utafiti kwanza. Uingie field, uende upite, watafute na watu wengine wakwambie vizuri. Zao la maharage likoje, linapangwaje, linapandwa kwa udongo wa aina gani, inakuweje. Watafute na wataalamu wengine ambao inawezekana wamesomea sekta ya kilimo inayohusiana na mazao mbalimbali. Pia utafiti ni kuchunguza na kupata habari kamili. Tunapotafiti lazima tutoe majibu ya kile tunachotafiti. Tunapotafiti lazima tutoe majibu ya kile kitu tunachotafiti, kwamba umetafiti, usiishie kwenye utafiti bila kutoa majibu ya kile ulichokuwa unatafiti. Lazima utoe majibu yake. Na kutafiti kuna ambatana na uandishi wa kuandika. Huwezi ukaenda field ya utafiti huko ukatafiti jambo bila kuandika. Kwa hiyo lazima uwe una uhakika kabisa kwamba una kitabu chako na biki yako safi ambayo unaweza ukakiandika kile kitu unachokitafiti. Sasa uandishi ule uandishi sasa ambao sisi tunasema ni kuleta majibu ya maswali yasiyo na majibu. Yaani uandishi wa kile unachokuwa unaandika wewe, unatafuta majibu ya kile ambacho hakina majibu. Kuna vitu vingi sana viko huku havina majibu, wewe ndio mtoa majibu. Kwa hiyo hata kama unaandika habari yoyote, unaandika ni gazeti, unaandika ni kitabu, lakini kitoe majibu ambayo watu wameshindwa kupata majibu yake. Jamani, tuko pamoja? Lakini yaani unapotafiti lazima tutoe majibu ya kile Unachokitafiti. Lakini uandishi ni kuleta majibu ya maswali yasiyo na majibu. Kwa waandishi wengi walioandika vile ni vitabu ama habari zozote, wanachojaribu kukifanya wanatoa majibu ya vitu ambavyo havina majibu. Japo sasa ukishakuwa mtaalamu, wakati mwingine umesoma, umebobea, unaweza ukawapinga, lakini na wao wapinge kwa hoja ambayo inakubalika. Kwa hiyo ndio maana mwandishi yeyote lazima afanye utafiti, afanye research iliyotulia, ili anachokiandika kile kisije kikawa fake kwenye jamii, watu wakakipiga challenge na akaonekana alichokifanya na lazima kile kitu kihaririwe sasa, kihakikiwe, kipitiwe na wataalamu wengine ambao wapo kwenye kitengo cha kuhariri kwamba hiki ulichotafiti hiki unachokiandika ni kweli kinafanana. Kama hakifanani, lazima wapinge mapema kwamba hiki hakitakiwi kiende hata hadharani. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokitafiti hakikubaliki kwenye jamii, na lazima na wenyewe pia wawe na majibu na maswali ya kile wanachojaribu kukipinga. Lakini naamini kabisa malengo yetu tunapotafiti, nimesema ni kuandika. Ni kuandika. Unaandika nini? Unaandika kitabu, unaandika gazeti, unaandika traki, unaandika chochote kinachoweza kikaandikwa. Lakini unapotaka kuandika habari yoyote sasa, ili unataka kwenda kuifanyia utafiti, tafuta kichwa cha habari. Tafuta kichwa cha habari ambacho kwa kitaalamu tunaitwa tunakiita broad topic. Broad topic, mada pana. Unapotaka kuandika sasa, tafuta kichwa cha habari ambacho kina mada pana, broad topic, ambayo kwa nini tunasema iwe pana? Iwe inakupa uhuru wewe wa kuweza kuandika kwa upana zaidi na kwa undani, kwa sababu ikiwa ni shallow, ikiwa hiyo ni sio pana, imebanwa, hutakuwa na uwanja mkubwa wa kuandika. Na kwa sababu kuna taratibu pia za kiuandishi, tutahitaji vitu vya kujitosheleza, habari inajitosheleza, unazo sentensi za uhuru za kujitosheleza, paragrafu zako zinakaa kwa uhuru. Kwa nini? Kwa sababu pia umetafiti mada ambayo ni pana kwako. Kama sio pana, usichague hiyo mada, usijaribu kuichagua ambayo huwezi kuandika kwa uhuru. Kwa hiyo mwandishi yeyote anachotaka kuandika, hasa hasa kama ndio anataka kuandika kitabu, lazima mada achague ile ambayo yeye mwenyewe hata akiingia kwenye research ni rahisi kwake. Sawa, anaweza katafuta taa ile complicated ikawa ni ngumu, inambana. Sasa ikiwa complicated atapata tabu kidogo, atahitaji wataalamu akaulize na kuuliza, na wakati mwingine kuandika kitabu ambacho kina kurasa chache kabisa kabisa, unaweza ukakuta namchukua muda mrefu sana yeye aje akamilishe kazi yake. Kwa nini? Yeye mwenyewe amechukua mada ambayo sio pana kwake, sio broad topic, ni shallow, imejibana kiasi kwamba anakuwa hayuko huru tena katika uandishi wa ile mada. Kwa hiyo sifa mojawapo unapotafuta kichwa cha habari, tafuta broad topic ambayo tunaita ni mada pana. Lakini unapotafuta hiyo mada pia kumbuka kitu tunaita andika tamko au kusudi la hiyo mada ambayo unataka kwenda kuitafiti. Yaani uanze kuandaa kusudi lako hasa ni nini, kwa sababu tutahitaji kitu ambacho tunaita thesis statement ambayo inatoa tamko ambalo mpaka jamii inakubaliana kwamba kwa tamko lake hii, hii kweli inakubalika. Na wakati mwingine ukitafiti vizuri Kwenye mada, kwa sababu tunategemea hata kama unaandika ni kitabu au unaandika ni gazeti au unaandika ni habari, iwe ni habari ambayo itakuwa na soko. Ikifika market, ikifika kwenye masoko huko pembeni, yani kila mtu anasema kwa habari hii tunatangulia kwanza hii. Ndio maana waandishi wengi sana ni wajanja, hasa waandishi wale wa magazeti haya, ili gazeti liuzike, wanatafuta mada moja ambayo ni yani itasisimua jamii, hata kama kule ndani atajitahidi kupiga piga chenga, japo sasa kitabu huwezi kupiga chenga, maana sio cha muda, ni cha muda mrefu. Lakini gazeti ambalo wanajua linapita leo na kesho, kule juu wanatafuta mada moja hiyo ambayo watu ikifika sokoni kila mtu anasema hii ndio tulikuwa tunaitafuta. Kwa hiyo tafuta mada ambayo inaweza ikauzika, lakini jitahidi kutoa kusudi na tamko ambalo jamii itakubaliana nalo. Lakini kwenye uandishi kuna kitu tunasema jitahidi kuandika mpangilio, mipangilio ya kile unachotaka kuandika. Kile kitu unachotaka kuandika, kuna kitu tunaita mipangilio au mtiririko. Mpangilio. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa outline. Outline. Yaani unaweka mipangilio ya kile vile vitu kule ndani, kwamba toka mada topic kwenda topic, si mada kwenda mada kwenye zile sura. Kwa hiyo kule utakikuta kitu kinaitwa mipangilio au muhtasari wa ile habari unayoiandika. Ndio maana ukichukua kitabu chochote cha mwandishi yeyote, kama yuko mahiri aliandika kwa umakini, lazima utakutana na kitu ambacho kinaitwa outline, muhtasari. Muhtasari wa mambo yaliyo kule ndani. Na walio wengi wasoma vitabu wakati mwingine akichukua ile sura ya nje, anaangalia topic kwenye ile nani ya juu pale, cover ya juu, anaiangalia cover ya juu pale, akiangalia ile cover anaangalia, anasoma.